Amebeba nini? Ule mtungi. Ndoo yako unaijua wewe, unaijua wewe mwenyewe. Kila kunapokucha ni heri ya jana kuliko leo. Na bahati mbaya umeolewa na mwanaume alishababu, hana huruma na wewe. Hata kama ungelikuwa mjamzito bado anakuambia nichemshe na chai, chemshe chai, mama ana, mama ana, mama ana, chai, chai. Unaenda maskini mjamzito, tumbo liko kule, unamwandalia chai, unamwandalia chai, unakuja na chai mpaka unajiuliza huyu mwanaume haoni kweli kwamba mimi nimechoka? Unakuja na chai yako unaimimina, unaweka pale chupa na karibu mume wangu, nimiminie, nimiminie, nimiminie sasa, nimiminie, nimiminie. Yaani unamimina chai masikini, huku unasumbuka, unaumia, unasumbuka, unaumia, unamimina chai, linaogopa tu taliunguza, na lingesema ninyweshe, ninyweshe, ila linaogopa utaimwaga nyingi mdomoni likaungua na kuungua. Ndio maana linasema nene sasa. Likimaliza kunywa haliwezi kusunda na kusunda, tunaita kusunda kule Mwanza, sijui huku mnahitaji, hawezi kutoa vyombo kwenye meza, linakuita mama ana, mama ana, tayari, tayari nimemaliza kunywa, njoo sasa katoe vikombe na chupa ya chai. Unakuta yani ili mwanaume limekuwa kama limsukule la kizungu liko pale tu, haliwezi kufanya kazi yoyote ile, haliwezi kutikisika. Mwisho wa siku mama anaenda kule hospitalini, anaenda kuangalia mimba ina miezi mingapi. Manesi wanamwambia, wanampima, wanamwambia mtoto sasa tunaona kama anataka kukimbilia ubavuni. Sasa cha kufanya unatakiwa usio na inama inama sana, usifanye fanye kazi. Mama anamwangalia nesi, anamwambia, anasema kimoyo moyo, hamwambii nesi, anaambia kimoyo moyo, we nesi wewe hujua alishababu ni naye pale nyumbani, yaani ungelijua usingeliniambia nisiwe na inama. Halina huruma na wewe, hana huruma. Mwanaume uliomo humo, ulioa na mke wako, na kuonya katika jina la Yesu, marufuku kumtesa huyo mama, marufuku na kuonya katika jina la Yesu. Wakina mama hao ni maprofesa hata kama hajaenda shuleni kabisa. Hawa ndio wanafundisha watoto kuongea. Umeenda kuhangaika, umeenda kazini huko, wakina fulani una boda boda lako. Drrrr. Nimekaona katoto hapa kamevaa nguo ya blue. Kameenda wapi na wapi sijui kameenda wapi. Na likofia hivi. Kameenda wapi? Nilikakonaga nikaonaga ka hivi kanabebwa hivi. Tunakabeba hivi tunaenda Mbezi. Nikakwako nika nani? Unajifanya kama hunielewi. Mungu atusaidie sana. Kumbe ndio wako pale. Nilikaona kalikuwa hivi kipindi kile nimekuja hapa. Sasa leo nimekaona kamevaa suruali eti kama mimi Masanja. Nikasema hey, na suruali hey. Nikaona na kamepiga na nini na kofia juu, nikasema safi. Niliwatabiri wakati natoka hapa nikasema asante Mungu ameukumbuka msisinzie sana, maana kwa unasinzia mno. Siku hizi mnasinzia? Ni mara moja moja. Kakiamka kanatibua. Mtoto mnakesha kesha kidogo. Na Mungu anawabariki. Mungu atusaidie sana. Nasema usimwonye mke wako. Umeenda kuhangaika kwenye shughuli zako, anayemfundisha mtoto wako kuongea ni mama. Na wakina mama walivyo wazuri na roho nzuri, hamfundishi kuzungumza hata jina lake kwamba sema mama, wanaanza sema baba. Umeenda kule unarudi unasikia kitoto baba. Hey, ameongea, ameniita. Oh, alimeniita, hakuna cha ameniita. Mshukuru huyu mama profesa, ndiye amemfanya kuite. Wakina mama shikamoni kabisa, mshukuru.